Ina maana kwamba bado tunaendelea kurudisha unani hifadhi za kwa wananchi. Kwa hiyo kama sisi lazima tujitokeze hapa kusupport vitu kama hivi. Hii yote kwa sababu ya wananchi.
Nini ambacho kimekuvutia zaidi katika kipindi hiki cha wiki ya wananchi?
Kimenivutia tu hizi jinsi tulivyojipanga, jinsi ambavyo tumejiandaa kusosola wananchi. Ndio kama hivi tunasupport kwa kila kitu kinachotokea, tunaendelea kusupport kama hivi.
Pengine kwa namna ambavyo mmejiandaa kwa kipindi hiki. Mmebakisha siku mbili tu hivi mwingie, siku moja leo na kesho Jumamosi mnaingia kwenye mziki wenyewe wa kilele. Mmejipangaje kama wana?
Tumejipanga kwenda kujaza uwanja mpaka watu wakae juu ya vipaa. Yaani ndio kitu tulichojipanga, Tanzania mzima itasimama hiyo siku. Yaani Tanzania mzima hiyo siku inaenda kwa Mkapa pale Lupaso. Tanzania mzima. Hii balaa.
Watu walikuwa wanasema kiingilio cha shilingi 10,000 kwa mzunguko wananchi hamtoboi.
Hatutoboi sasa, unataka kumuona Aziz Ki kwa 2000? Aziz Ki haonekani kwa 2000 show za mchangani mchangani za Aziz Ki lazima ujipange kumuona. Sio unakurupuka kurupuka tu. Sisi tushatoka kwenye level za mchangani, tushatoka huko zamani. Aziz Ki anaonekana kwa gharama. Sisi ndo blandi, lazima tuonyeshe thamani ya blandi. Gharama ya blandi lazima ionekane. Aziz Ki haonekani kama show za mchangani. Mpaka vumbi sijui nini, mpaka leo wanahangaika wanatamani wanavaa makaniki ya mwaka juzi. Aziz Ki lazima uone kwa hela. Hela nyingi kutokana na blandi tuliokuwa nao. Yanga sasa hivi blandi dunia mzima inajulikana. Sasa
Bwana, mtani wako jana ametambulisha mchezaji usiku kabisa, mishale ya saa 5 za usiku Simba.
kumwiga alofanikiwa sio mbaya. Sisi tumefanikiwa, tumetambulisha wachezaji wazuri wote usiku na wao wameamua kutambulisha wachezaji usiku. Kwa hiyo kuiga vitu kama hivyo kawaida tu kwa wananchi, wametuiga.
Hajawatisha nyinyi jana usiku?
Haijatutisha, mimi hata chafya sijapiga.
Ah?
Hata kidogo, atawasaidia tu kupata nafasi ya pili.
Mtu wa boli ule Okwa.
Ndio nasemaje, huko atawasaidia Makolo kushika nafasi ya pili, atakuja kujitahidi kupambania nafasi ya pili. Sio ubingwa.
Eh?
Sio ubingwa. Mimi mechi 7 za mwanzo mimi bingwa.
Mechi 7.
Mechi 7 za mwanzo mimi bingwa.
Pengine kwa imani hiyo.
Tupo. Mna kikosi. Wele ile miloboti ile kuja Jangwani sio poa baba.
Ipi hiyo?
Hiyo akina Aziz Ki, isikie hivyo hivyo kwenye bomba. Balaa alofanya Morrison, isikie hivyo hivyo kwenye bomba. Tukutane na 13. Mechi 7 za mwanzo nakwambia mimi bingwa. 7 za mwanzo. Naanza kwanza kwenda Arusha nampiga polisi mapema tu. Nikitoka narudi Tanga. Piga Costi. Walinisumbua sana kwenye nani finali wale. Naenda nyumbani kwao sasa hivi. Naenda kuwakalisha pale pale mapema mchana kweupe, kipindi cha kwanza nishakalisha goli 3.
Mbona kama ratiba ya msimu huu kwako kama ni ngumu sana, mechi tatu za awali zote za moto, utatoboa kweli?
Sisi tunatoboa tu mechi yote sisi kwetu ngumu, la cha msingi kupambana, sisi tunataka tupambane tu kwa sababu yani ugumu unakuja kwamba sisi tumemaliza msimu hatujapoteza. Kwa hiyo sasa hivi kila timu tunataka kukutana nayo. Umeona, nitaka kupata pointi kwa Yanga. Kila timu tunataka kukutana nayo. Kwa hiyo ndio ugumu unakuja hapo, lakini tuna uhakika mechi 7 za mwanzo mpaka kufika 10 Yanga bingwa, kwa sababu Kolo akienda kule Geita anagongwa. Umeona, akija hapa anakutana na mlima wa pointi huu. Da Yanga Afrika tuna pointi 12, 10 na ngapi? Ni mwendo wa kuchapo tu cha cha cha, cha, akija watoto wadogo chapa nyumbani. Juu chapa nyumbani. Hii ndio Yanga blandi.
Upo kwenye foleni ya uchangiaji damu, waambie watu ambao wako mbali kwa hivi sasa, mashabiki wa timu ya Yanga.
Waje tu wajitokeze kwa wingi kuja kusupport hili jambo, ni la wananchi. La wananchi wote mliopo majumbani mmelala mmetulia, njooni tusupport huku timu huku jamani, kuna kitu kuna moto kuna waka jamani Jangwani huku, njooni mapema, moto unawaka, waje mapema.
Ali, wewe ulikuwepo jana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Namungo. Watu hawajashuhudia bwana. Wewe umeona, hebu tuambie huko kina
Yaani hata nikianza kumhadisia yule Aziz Ki kitu alichokuwa anakifanya tuwezi kumaliza. Mimi nachoomba sio mahaba, unajua kuna vitu vingine lazima ongee tu fact za mpira.
Soma haba mzee, soma haba hayo.
Yaani yule jamaa yule akianza kuchukua mpira pale katikati mpaka anafika golini. Umeona? Hata ile penalty iliyotokea pale ile mahela na wewe Aziz Ki na balaa jamani nyie. Yaani tukaanza kumhadisia hapa itabidi tuchukue sofa tukae. Umeona? Yaani kumzungumzia Aziz Ki inatakiwa ukae sehemu, yani umzungumzie Aziz Ki. Kwa sababu Aziz Ki ukianza kumzungumzia sasa hivi umalizi. Balaa anofanya kule. Hapo BMC yupo sabu. Jamani. Yanga wanatafuta nini? Mbona kama wanatengeneza bomu la nyuklia kuja kuua dunia mzima. Vizazi vyote viwe Yanga. Bwana balaa huko mazoezini huko jamani. Tarehe 13 kama watu wataita timu jamani, sijui. Kuna balaa huko kuna watu Nabi anaandaa bomu huko, anapika bomu. Yaani Nabi anachokifanya kwa mazoezi anapika mabomu yani tarehe 13 anaanza kubutuka. Tarehe kwanza kesho tarehe 6 kwanza tunabutua bomu tule. Bu. Tukawashtua kwamba jamani tupo. Hilo tarehe bomu napiga tarehe 16. Sasa bomu la tarehe 13 bado. Tarehe 13 kuna bomu linakuja jamani. Tujaze uwanja hiyo siku, yani hao jamaa tuwatafutie nafasi tu kidogo ya kuweka ubavu. Hao makolo yani ubavu tu kwa sababu na wao wapo tutaokea ubavu kidogo.
taarifa za kuondoka kwa Profesa Nabi umezipata?
Nabi hawezi kuondoka Yanga. Sio Yanga sasa hivi tuna hela bwana.
Sasa hivi mambo kugombania mchezaji wamemwekea 10,000 20,000 yale tushatoka huko. Wewe tukishasikia tetesi tuna mtu tunamhitaji tunamvuta pembeni, njoo. Shida yako nini? Unataka nini? Bwana mimi hivi na hiyo. Haya, sign hapa. Kesho tumekuta ameshika jezi hapa tu mpaka 2035. Poa poa.
Ya Yanga leo umekuja kuchangia damu?
Nimekuja kuchangia damu ndio.
Zoezi la uchangiaji damu limeanza muda gani kwa hivi sasa?
Sijajua, ndo nimefika sasa hivi. Kwa hiyo naangalia utaratibu na inakuwaje hapa yani.
Kwa hiyo umetoka kujipanga unakuja kuchangia damu?
Ndio, nimekuja kuchangia damu.
Unaambia nini watu ambao wananchi mashabiki wa timu ya Yanga wako njiani wanakuja kuchangia damu ama wengine bado hawajakuja kuchangia damu?
Mimi nawashauri waje sasa hivi, utaratibu unaendelea, waje wachangie damu.
Jezi mpya ushanunua mzee, maana siku ya mwananchi ni kesho kutwa tu.
Bado sijanunua jezi ya mwananchi, lakini nategemea kununua kesho. Kesho naweza kununua kesho jezi ya mwananchi kesho mpya.
Neno moja kuambia mashabiki wengine ambao wanakutazama kwa hivi sasa.
Nina hoja na waambia waje wachukue jezi mpya karabuni ya Yanga hapa au pale Kariakoo pale. Jumamosi tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa pale.
Umejiandaaje?
Nimejiandaa kwenda Jumamosi kwenda kuangalia game ya Yanga dhidi ya Vipers. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Umeiona ratiba mpya imetoka. Nyie kama mabingwa watetezi, mnaona moto wa wenzenu, mna uhakika wa kwenda kufanya vizuri?
Tuna uhakika kwenda kufanya vizuri kwa sababu timu yetu tunaiamini sana.
Wenzenu wanatisha vitu tu. Vipi? Kwenu haiwatishi?
Hawatishi hata kidogo wale.
Jana mlifika chuma jana.
Nimekiona lakini hawatishi hata kidogo. Ndio.
Unawaambiaje sasa?
Nawaambia sisi tupo, wajipange zaidi. Sisi tutafanya kazi yetu. Ndio. Asante sana.
Naam, hii ni moja kwa moja kutoka makao makuu ya Yanga Afrika hapa Jangwani, Dar es Salaam, na unachoshuhudia hapa ni mwendelezo wa zoezi la uchangiaji damu kwa mashabiki, wadau na viongozi mbalimbali ambao wanachangia damu kwa ajili ya kuhakikisha wanasherekea ama kuelekea katika ile mwendelezo wa wiki ya wananchi. Sisi kama Mkule TV tayari tumefika hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho unaendelea, na kama ambavyo unashuhudia wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo unashuhudia mwenyewe hapa kutoka makao makuu ya Yanga Afrika, kila mmoja akijiandikisha ili kuona anatengeneza mazingira mazuri na kile ambacho kinaendelea kwa namna ambavyo unashuhudia. Endelea kusalia nasi kwa sababu tunakufanya upate kila kile ambacho kinaendelea, kwa sababu habari ni haki yako.